Kwa sisi tulikuwa tunasubiri tarehe 17 arudi kama wanavyorudi wengine. Katangazwa Yanga kwamba wamemsaini. Kwa hiyo sisi tukaenda kwenye mamlaka za mpira nchini kwenda kuomba ufafanuzi wa kisheria, haki yetu inalindwa vipi sisi kama timu inayomiliki mchezaji huyu, ni mchezaji wa akademi yetu sisi, haki zetu ziko wapi? Nani sisi tunawasaini, tunawashtaki hawa waliomsaini, wao ndio watataja sasa nani kawauzia, hiyo watasema wao, lakini tunadili kwanza na tuliomkamata na kidhibiti kwamba huyu ndio kamsainisha mchezaji. Sasa kamsainisha kwa kumtoa wapi? Kuanzia hapo sasa ndio tutakuja kuendelea huko mbele.
Zaka za kazi, pengine mngekaa na Yanga mngekubaliana, Yanga wangesema bwana, ngoja tuwape pesa ambayo mlikuwa mnaitaka, aendelee kuitumikia Yanga. Kwa nini hamjaongea na Yanga?
Kama pesa wanayo tutakwenda TFF.
Bwana, karibu sana kwenye Like Media, sehemu pekee ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ulikuwa uzifahamu. Mimi naitwa Lugano Israel. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza kuhusiana na michezo, ambapo sasa hivi tuko katika kipindi cha usajili. Masuala mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa huku na kule, nani kamchukua yule, nani na imekuwaje, lakini sasa tunazungumzia kuhusiana na mgogoro ambao umetokea sasa hivi ambao unahusisha kati ya Azam FC na Young Africans. Nini ambacho kinaendelea? Swala la mchezaji anaitwa Abakari Niza Athmani au almaarufu kama Ninju kutoka pale Zanzibar. Alikuwa anachezea timu ya JKU visiwa vya Zanzibar kwa maana JKU, lakini mwisho siku kumekuwa na mvurugano. Na taarifa ni kwamba Yanga wamepelekwa kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kutokana na kwenda kumchukua mchezaji ambaye yupo kwenye mikono ya Azam FC. Kuna kisanga ambacho kinaendelea sasa hivi. Tukianza kujikumbusha ni swala la Faisal Salum ambaye alikuwa na mvutano mkubwa kati ya Azam na Yanga, na inakuja tena swala la Ninju kutoka hapo hapo katika visiwa vyenye marashi ya karafuu kwa maana ya Zanzibar. Sasa hapa nini ambacho kinaendelea? Sasa naenda kumtafuta Zaka Zakazi, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka pale Azam FC, tuweze kuzungumza, atuweze kutuambia taarifa ya mchezaji huyo mpaka sasa, hadithi zake zikoje na amefikia sehemu gani kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anapata kucheza, atachezea Yanga, atachezea Azam. Nyie kama Azam FC kuhusiana na dai hili, kwanza tuanze mwanzo kabisa, nini ambacho kinahusu mchezaji huyu, kinawahusu nyie na Azam pia? Tupe hadithi fupi Zaka Zakazi kuhusiana na hiki ambacho kinamhusu mchezaji Abakari Niza Othmani, atuweze kutuambia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Zaka za kazi, kama unasikia hapo ulipo, hebu tuambie kuhusiana na sakata hili. Ili sakata la huyu mchezaji, hebu tupe hadithi na sisi tutakuja kukuuliza maswali kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata hili ambayo linamhusu Yanga, Azam FC, JKU ambaye ndiye alipotoka mchezaji, lakini na academy pia ambayo yuko huko Zanzibar. Vipi kuhusiana na mchezaji huyo? Ikoje?
Yeah, Niza Abubakar Othman ni mchezaji wetu na ana mkataba na sisi hadi mwaka 2027. Alisaini mkataba na Academy ya Azam FC tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2024, mkataba wa miaka mitatu.
Ndio.
2024, 25, 25, 26, 26, 27 ndio mkataba wake unakwisha. Na aliyesaini kwa niaba yake ni baba yake mzazi, ndio aliyesaini kwa niaba ya mwanae, kwa sababu yuko chini ya miaka 18 hapaswi kusaini yeye. Kwa baba yake alimsainia na mkataba upo.
Okay.
Tuna barua ya baba yake akitukabidhi mtoto kwamba mimi baba wa mchezaji namkabidhi mtoto wangu kwenu Azam FC, muendeleze kipaji chake. Barua ipo. Tuna barua ya kukabidhiwa huyu mtoto kutoka kwenye academy aliyokuwa kabla, maana sisi tumemtoa kwenye academy nyingine. Hiyo academy imetuandikia barua ya kutukabidhi huyu mtoto. Kwa hiyo tunaye, tuna barua ya academy yake, tuna barua ya baba yake mzazi na mkataba wake ambao alisema baba yake mzazi. Vitu vyote tunavyo. Kwa hiyo huyu ni mchezaji wetu. Januari mwaka huu alienda kwa mkopo JKU.
Ndio.
Alienda kwa mkopo JKU kwa sababu kocha wa JKU ambaye pia alikuwa kwa mkopo kutokea Azam FC anaitwa Samii Nuhu Haji ambaye ni mchezaji wa zamani wa Azam FC.
Ndio.
Sasa hivi ni kocha, alikuwa kocha wetu wa vijana. JKU wakamuomba kwa mkopo, tukawapa JKU.
Alipoenda JKU yeye naye akamuomba huyu mchezaji kwa mkopo, naye akaenda JKU akacheza mpaka mashindano ya Muungano yale kule Pemba, JKU mpaka ikaenda fainali ikiitoa Azam FC kwenye nusu fainali. Akaonekana bwana Niza kule, na kwenye mechi yao ya kwanza kabisa, mechi na Singida ambayo JKU alishinda kwa penalty, huyu mtoto alipiga penalty fulani hivi akatoa kadi ya njano na ikawa stori kubwa sana. Alikwenda kwenye mpira, alipofika kwenye mpira akatishia kwanza, alafu akapiga.
Ndio.
Alikuwa ni huyu kijana Niza. Kwa hiyo ni mchezaji wetu na mkopo wake uliisha baada ya kuisha kwa msimu wa ligi kuu ya Zanzibar ambayo iliisha Juni. Kwa hiyo Julai alitakiwa arudi kwetu, na sisi timu za vijana ziko likizo, wataanza kuripoti tarehe 10 mwezi wa 7. Kwa sisi tulikuwa tunasubiri tarehe 10 mwezi wa 7 arudi kama wanavyorudi wengine. Katangazwa Yanga kwamba wamemsaini. Kwa hiyo sisi tukaenda kwenye mamlaka za mpira nchini kwenda kuomba ufafanuzi wa kisheria, haki yetu inalindwa vipi sisi kama timu inayomiliki mchezaji huyu, ni mchezaji wa akademi yetu sisi, haki zetu ziko wapi? Ndio kitu ambacho kinatupeleka TFF kuomba msaada wa kiufafanuzi wa kisheria kwenye mazingira kama haya, sisi tunalindwa vipi?
Kwa maana hiyo mmewasiliana na JKU, JKU ndo wamemuuza au aliyemuuza ni baba yake?
Nisikilize kwa makini hapo unachosema.
Ndio.
Mkataba wake wa mkopo na JKU ulikwisha na JKU wakamrudisha kwamba bwana, kazi na sisi imekwisha, rudi ulikotoka, kwa barua. Lakini sisi kwetu wachezaji wa umri wake wanaanza kuripoti tarehe 10 mwezi wa 7. Kwa hiyo alikuwa bado hajaripoti. Hilo jambo la kwanza.
Ndio.
Jambo la pili, unazungumza hapo kuhusu baba yake kwamba akamuuza huko. Taarifa zinasema baba yake hakusaini kwa sababu umri wake ule bado mdogo, hatakiwi kusaini mkataba. Unajua yule kwa umri wake hatakiwi kusaini mkataba, anatakiwa asainiwe na watu wengine wanaomsimamia. Sasa baba yake hakusaini huo mkataba na Yanga, walisaini watu wengine ambao ni academy aliyokuwa kabla hajaja Azam FC.
Ambao
Academy ambayo ilimtoa kuja Azam FC, academy ambayo ilimtoa kuja Azam FC kwa barua na mchezaji akasaini mkataba wa miaka 3, ndio hiyo ambayo imeweza kusaini kule.
iliwapa nyie.
Taarifa zinasema hivi, lakini hiyo sio kitu cha msingi sana. Kitu cha msingi, kesi iko TFF, sisi tunaomba ufafanuzi wa kisheria kwenye mazingira haya. Haki yetu ni nini? Haki yetu iko wapi? Sisi tumewekeza kwake, tumemlea, tunataka nini anapoenda timu nyingine? Ndio hicho ambacho tunakitaka.
Ile akademi ya kwanza makubaliano yalikuwa ni kuuziana moja kwa moja au nao waliwapa kwa mkopo muweze kumkuza wa kijana ili baadaye akipata timu nao wanufaike, au ilikuwa makubaliano yanasemaje?
Ya makubaliano yalikuwa hivyo kwamba sisi tumuendeleze, atakapo saini professional contract ndio wao sasa watafaidika, kwamba sisi tungemsainisha mkataba wa timu kubwa kama mchezaji mkubwa, wao wangepata fungu lao, lakini haijawa, hatujamsaini sisi kwetu, kwa sababu bado under 17 yule mtoto bado yuko timu yetu under 17, hajapanda hata timu ya under 20. Kwa hiyo shida imetokea hapa.
Sasa maswali Zaka za kazi yanaweza kaja hapo. Kwa nini mumshtaki Yanga? Manake kama mnaenda TFF manake mnamshtaki Yanga kwamba amemsaini mchezaji wa kwenu. Kwa nini msimshtaki yule? Kwa nini msimshtaki yule ambaye kamuuza wakati mlikuwa mna makubaliano nayo na sehemu ya ndio?
Nani sisi hatujui, sisi hatujui waliomuuza ni nani. Sisi tunawasaini, tunawashtaki hawa waliomsaini, wao ndio watataja sasa nani kawauzia, hiyo watasema wao. Mimi nimekwambia kuna taarifa tunazisikia, sijasema kama kuna uhakika kama ndio waliosaini hao. Nasema kuna taarifa tumezisikia, kwa sababu baba yake hajasaini huo mkataba na Yanga, lakini kuna taarifa tumezisikia kwamba akademi yake ile ya zamani ndio iliyomsainisha, na hata interview wanazozifanya kwenye media, hata redio yenu imemhoji mtu wa hiyo academy akisema hayo maneno. Kwa hiyo hizo taarifa sio rasmi, kafanya interview, kafanya tumesikia, lakini tunadili kwanza na tuliomkamata na kidhibiti kwamba huyu ndio kamsainisha mchezaji. Sasa kamsainisha kwa Kumtoa wapi? Kuanzia hapo sasa ndio tutakuja kuendelea huko mbele.
Mliona ugumu pengine kwenda moja kwa moja ZFF angalau kuambia kuhusiana na hiki, manake yeye alitokea kwenye ligi ya Zanzibar, pengine wao ndio ongeenda.
Alishatoka huko, alishatoka huyo mchezaji wa kwetu sisi, yuko huku kule Zanzibar alishatoka. Kwa hiyo hata huwezi ZFF huwezi kwenda kwa shtaki, huwezi kwenda kushtakia kule kwa sababu kesi timu za huku Azam FC na Yanga. Sasa ZFF inahusika nini?
Na vipi kuhusiana na Yanga, pengine mngepata na wasaa wa kukaa na kuzungumza kulimaliza hilo, na hamjawatafuta pengine?
Hapana, hapana, hamwezi kukaa na kuelewana. Tutakutana kama kuna mazungumzo yatafanyika TFF, lazima kuwe na mtu wa katikati hapa kuwashauri. Timu inapotokea mchezaji au timu nyingine kuna mgogoro wa mchezaji, busara ni kwenda kwenye mamlaka na kukutana na mamlaka, kwa sababu kuna pale kuna idara ya sheria, mtaitwa ili haki na hadhi za wachezaji, mtazungumza, yatakwisha. Pale kwenye mamlaka ndo kuna kila kitu.
Na nyie kwa upande wenu kama Azam mlitaka kumweka kwenye timu za vijana au kama Yanga ambao amemsaini kwenye timu kubwa?
Hiyo tulitaka ni mchezaji wa timu ya vijana mpaka sasa, na yuko timu ya under 17. Sio tulitaka, yupo kwenye timu yetu ya vijana.
Kwa maana hiyo nazungumza kwa upande wenu Zaka Zakazi, pengine mngekaa na Yanga mngekubaliana, Yanga wangesema bwana, ngoja tuwape pesa ambayo mlikuwa mnaitaka, aendelee kuitumikia Yanga. Kwa nini hamjaongea na Yanga?
Kama pesa wanayo tutakwenda TFF. Sisi hatuendi pale kuwafunga Yanga. Pale TFF hatuendi kuwafunga. Tunakwenda kutafuta suluhu ya hili. Sisi tuko tayari kwa suluhu ya aina yoyote, mradi haki yetu ilindwe.
Nakushukuru sana Zaka Zakazi kwa kuungana nasi, angalau umetupa ABCD kuhusiana na huyo mchezaji. Pengine labda kuna lolote ambalo ungetaka kumalizia?
Yes. Baada ya kombe la Muungano ambalo alionekana sana huyu bwana mdogo, tulimuita akaja Azam Complex, kwa sababu na sisi tuliandaa mashindano maalum kwa ajili ya scouting, mashindano maalum kwa ajili ya kusaka vipaji.
Ndio.
Tuliita wasaka vipaji kutoka Ulaya, kutoka timu mbalimbali za Ulaya, na tukaandaa mashindano yakihusisha timu zetu za academy under 15, under 17, under 20. Ilicheza mechi pale, wale mabwana walikuja kuja kuangalia. Kwa hiyo na wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwa mikopo tuliwaita, walirudi, akiwemo yeye huyu bwana mdogo alikuja akacheza pale na wakamuona. Wameondoka, bado hawajatoa ripoti wanamhitaji nani na nani, yeye huko ametoka. Maana yake inawezekana tu kesho kutwa barua ikaja, tunamtaka yule kijana aliyecheza namna hii, itakuwaje nafikiri. Na ndio maana tunataka tupate suluhu ya hili kwanza, tujue haki yetu iko wapi. Hata kama ni bwana wamemchagua kule, tuseme huyu sio tena wa kwetu, ili maisha mengine yaendelee.
Basi nakushukuru sana Zaka Zakazi kwa kuungana nasi.
Asante.
Asante sana. Naam, tulikuwa tunazungumza na Zaka Zakazi hapa kuhusiana na sakata la Yanga kumchukua mchezaji wa Azam FC isivyo kihalali, bila kuzungumza na timu husika, lakini inaonekana academy ile ya mwanzo iliyomlea huyu kijana Abakari Niza Othman ndio ambao walienda kusaini na Yanga wakati wao walikuwa na makubaliano na Azam FC. Ni hali ambayo inaendelea sasa hivi kwa mchezaji ambaye amesainiwa siku za hivi karibuni ndani ya Young Africans. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media na umeweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanahusiana na masuala mazima ya usajili. Tayari kimeshawaka kati ya Azam FC na Yanga kuhusiana na mchezaji kutoka pale JKU ambaye ashamaliza muda wake, lakini Yanga kaenda kumchukua kinyume cha taratibu za timu ambayo inamiliki kwa wakati huo, lakini ikaenda kwenye taratibu za mwanzo kabisa kwa maana ya academy ambayo ilikuwa inamsimamia mchezaji huyo kwa maana Abakari Niza Othman. Nini ambacho kitaendelea?